Kiongozi wa Afrika ambaye anafanya makubwa na kusaidia nchi yake huwa anaitwa dikteta. Sijajua ni nani alituroga watu weusi, sijajua ni nani alituroga watu wa Afrika. Sasa viongozi wengi wa Afrika ambao wamefanya makubwa katika nchi zao wameitwa madikteta, na hawa viongozi wengi wao wanaitwa ni viongozi wanaong'ang'ania madaraka. Na hii ni kwa sababu kubwa mbili. Viongozi hawa wanaamini kwamba nafasi kubwa sana walizozifanya katika mataifa yao, wametengeneza utajiri mkubwa sana toka kipindi wakiwa vijana hadi wamezeeka. Wanaamini watu ambao wanafuata hawataona uchungu kutumia kile ambacho wamekitengeneza wao. Lakini sababu ya pili, wanaamini kwamba kipindi ambacho wamepambana wametengeneza maadui wengi sana, lakini kwa lengo la kuokoa mataifa yao. Kwa hiyo wanaamini pale ambapo wataachia madaraka na kuwa sio marais tena, ni lazima wale ambao walikuwa wabaya wao watawasulubu tu. Na hii ndio sababu kubwa viongozi wengi wa Afrika waliofanya makubwa sana katika nchi zao hawatamani kutoka madarakani. Basi leo wacha tufungue kurasa tumkumbuke Muammar Gaddafi na hotuba yake ya mwisho aliyoisoma kabla ya kupoteza maisha. Na hii ni hotuba ya mwisho aliyoandika Gaddafi. Gaddafi aliweza kuandika hotuba ambayo dunia nzima ilisikitika juu ya hotuba hii. Gaddafi anaanza katika hotuba hii, anasema: kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah, Mungu mpaji na mwenye rehema. Kwa miaka takribani 40, ama ilikuwa zaidi sikumbuki. Ninachokumbuka ni kuwa nilifanya kila nilichoweza kuwapa watu wangu nyumba, hospitali na shule. Na kila walipohisi njaa niliwapa chakula. Nilifanya Benghazi kutoka jangwa kuwa ardhi nzuri ya kilimo. Nilisimama imara dhidi ya Ronald Reagan, rais wa zamani wa Marekani. Alipomuua binti yangu niliyemwasili, alikuwa anajaribu kuniua mimi, lakini akamuua yule binti yatima maskini. Niliwasaidia kaka na dada zangu wa Afrika, niliwapa fedha kupitia AU. Nilifanya kila nililoweza kufanya watu wangu waelewe maana halisi ya demokrasia, ambapo watu wa tabaka la chini niliwapa madaraka, lakini hawakuridhika. Hata aliyekuwa na nyumba ya vyumba 10, nguo mpya na fanicha nzuri hakuridhika, alihitaji zaidi. Kwa jinsi walivyokuwa binafsi walihitaji zaidi. Hivyo wakawaambia Marekani kuwa wanataka demokrasia na uhuru. Hawakujua kuwa demokrasia walioitaka ilikuwa ni mfumo wa unyonyaji, ambapo mbwa wenye nguvu zaidi wanawala mbwa wadogo. Walikuwa hawasikii wala hawaoni. Walitaka demokrasia, wakasahau kuwa hata Marekani hawakuwa na huduma za afya bure, dawa za bure, elimu za bure na chakula cha bure hawakuwa nacho. Huduma hizi za bure zilipatikana Libya peke yake. Nchini Marekani, mtu ambaye ni maskini au fukara hana cha bure, labda awe ombaomba au avuje jasho la kuhemea. Haikujalisha nilifanya kiasi gani, bado wa Libya hawakuridhika. Lakini wapo waliojua mimi ni mtoto wa Gamal Abdel Nasser, Mwarabu pekee halisi na kiongozi wa Kiislamu tuliyewahi kuwa naye tangu enzi za Salah al-Din, wakati NASA inapigania mfereji wa Suezi. Wakati NASA inapigania mfereji wa Suezi kwa watu wake, nami nilikuwa napigania Libya kwa watu wangu. Nilikuwa najaribu kufuata nyayo zake ili kuwaweka watu wangu huru kutoka kwenye makucha ya wakoloni wanaotuibia. Lakini kwa sasa niko mateka katikati ya majeshi makubwa ya dunia katika historia. Mwanangu mpendwa mwenye asili ya Afrika, Obama, anataka kuniua ili achukue uhuru wetu, achukue haki yetu ya huduma za bure za afya, huduma za bure za elimu na chakula chetu, na kutuletea mfumo mpya wa Kimarekani, mfumo wa kuiba ambao unaitwa ubepari. Lakini wote katika dunia ya tatu tunajua maana yake. Maana yake ni kuwa washirika wanatawala mataifa, wanatawala dunia na watu wanaishia kuteseka. Kwa hiyo hakuna mbadala kwangu, lazima niwe na msimamo. Na kama Mungu atapenda nitakufa kwa mapenzi yake. Mapenzi yake yaliyofanya nchi yetu kuwa ni nchi yenye ardhi na yenye rutuba, chakula bora na huduma bora za afya. Mapenzi ya Allah yaliyowezesha tukawasaidia kaka na dada zetu wa Afrika pamoja na Waarabu waliokuwa na shida. Sipendi kufa, lakini kama nitakufa ili kuiokoa ardhi hii, kuokoa watu wangu na wengine ambao ni kama wanangu, acha nife. Acha sauti hii iwe agano langu kwa dunia kuwa nilisimama kupinga uvamizi wa NATO. Nilisimama kishujaa kupinga usaliti wa nchi za magharibi na nia mbaya za kikoloni. Na hapa nimesimama na ndugu zangu wa Afrika, kaka na Dada zangu Waislamu kama ngao yangu ya matumaini. Wakati wengine walipokuwa wanajenga majumba ya kifahari, mimi niliishi kwenye nyumba ya kawaida. Siwezi kusahau maisha yangu ya utoto kule Sirte. Sikutapanya rasilimali za nchi yangu kipumbavu, na kama alivyokuwa Salah al-Din, kiongozi wetu katika Uislamu. Nilichukua kidogo sana kwa ajili yangu na sehemu kubwa niliwapa wananchi. Watu wa magharibi wameniita kichaa, mwenda wazimu, lakini wanajua ukweli kuwa mimi si kichaa wala mwenda wazimu. Ila waache waendelee kudanganya. Wanajua hii ardhi ni huru na haipo kwenye himaya ya kikoloni. Huu ndio msimamo wangu na dira yangu, na imekuwa wazi kwa watu wangu. Nitapambana hadi pumzi yangu ya mwisho ili watu wangu wawe huru. Mwenyezi Mungu atusaidie tubaki waaminifu na tuwe huru. Hayo ndiyo maneno ya mwisho ya Muammar Gaddafi. Nchi ya Libya ilikuwa ni nchi huru, nchi ambayo watu wake walipata kile ambacho walikipata, watu wake walifurahia kile ambacho walikipata. Lakini leo nenda Libya, maisha ambayo waliyaishi kipindi cha Muammar Gaddafi leo hii imegeuka ni jasho, leo hii imegeuka ni damu. Hakuna elimu ya bure, hakuna pesa za bure, hakuna maisha ya bure. Kipindi cha Gaddafi ukitaka kuoa anakupa mtonyo, anakupa nyumba. Kama hauna kazi anakupa mradi ambao utafanya maisha. Lakini kwa sasa Libya imegeuka kuwa ni nchi ambayo kila mtu haitamani. Basi Waafrika tujifunze kwa haya ambayo yametokea kwa Libya. Nchi zetu nchi zina uhuru mkubwa sana. Kila mtu anafurahia kile anachokifanya, anajiona yupo sahihi. Mataifa ya magharibi yamekuwa ni mataifa ambayo kila siku yanaleta hichi, yanaleta kile. Yote ni kutugombanisha pale ambapo tunayapinga. Gaddafi alitaka kutengeneza sarafu ambayo itatumika kwa Afrika, ambayo itakuwa ni mbadala wa dola. Mengi haya yote yanasemekana ni moja kati ya vitu ambavyo vilipelekea Gaddafi kuweza kuondolewa maisha yake. Wengi wameweza kuzungumza kwamba Gaddafi hakuwa mbaya kama vile ambavyo tumeaminishwa. Hizi zilikuwa ni propaganda tu za kumchafua. Hata watu wengi ambao wana akili wanasema kupigana na mtu mwenye akili, waingilie watu wenye akili, wape upumbavu. Hao wenye akili ndio silaha pekee ya kumpiga mtu mwenye akili. Na wajinga wakijazwa ujinga, basi moja kwa moja ujinga utatawala. Maafa yatatokea. Tuwe makini Afrika na watu ambao wanakuja na kujaribu kututolea amani zetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Hiyo ilikuwa ni hotuba ya mwisho ya Muammar Gaddafi aliyoisoma kuwaambia watu wake kile wanachokifanya wawaze mara mbili ili mwisho wao usije kuwa mbaya. Basi mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo nimekuletea makala ya kipekee kumhusu Muammar Gaddafi, kauli ya mwisho thabiti aliyoitoa kama agano kwa wananchi wake wa Libya.